Karibu sana katika kipindi chetu cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Kichwa cha tafakari yetu kinasema njia ya maisha haikuelekezi kila kitu kilicho mbele yako. Njia ya maisha haikuelekezi kila kitu kilicho mbele yako. Ni tafakari muhimu sana kwa safari ya maisha. Sikiliza na kusikiliza. Kuna hekima ya maisha utaipokea. Njia ya maisha haikuelekezi kila kitu kilicho mbele yako, maana tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Hii ni Wakorintho wa pili mlango wa 5 na mstari wa 7. Maisha yana siri moja ambayo wengi huigundua wakiwa katikati ya safari zao. Njia unayoichagua kuelekea mafanikio inaweza kukuonyesha mahali unapotakiwa kufika, lakini huwezi ikakuonyesha kila changamoto, kila kikwazo, wala kila vita vinavyokusubiri njiani. Unapoanza safari ya maisha, biashara, huduma au kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, mara nyingi unaiona hatima, unaiona ndoto, unaona mafanikio, lakini huoni machozi, huoni majaribu, huoni kukataliwa, huoni kuchelewa kwa majibu, wala mapambano ambayo yatakujenga ili uwe mtu anayestahili kubeba hayo mafanikio. Hautaviona. Hiyo ndiyo sababu ya watu wengi kuacha njia ya mafanikio. Unapoanza unaona ahadi, lakini kwenye safari utakutana na changamoto ambazo unaweza ukadhani umepotea njia. Ukweli ni kwamba changamoto si uthibitisho wa kushindwa. Mara nyingi ni uthibitisho kwamba unaelekea kwenye kusudi. Mungu akumwonyesha Abraham kila kitu ambacho angepitia. Alimwambia tu atoke katika nchi yake na kwenda katika nchi ambayo angemwonyesha baadaye. Abrahamu hakujua mlima, hakujua mabonde, hakujua majaribu yaliyokuwa mbele yake, lakini alitii na kuanza safari. Mungu huwa atuonyeshe safari nzima kwa sababu anataka tumtegemee yeye. Anatupa mwanga wa hatua inayofuata, si ramani ya maisha yote. Zaburi ya 119 ule mstari wa 105 nasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Tazama jambo hili kwa makini. Taa haiangazii kilomita 100 mbele, inaangaza hatua inayofuata. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya mara nyingi. Alafu kesho anakupa mwanga wa hatua inayofuata. Kwa hiyo unapokutana na changamoto usifikiri umechelewa au umepotea. Changamoto ni sehemu ya mafunzo. Kila kizuizi unachokishinda kinaongeza nguvu zako. Kila maumivu unayovumilia yanajenga tabia mpya ndani yako. Kila vita unayoshinda inakuandaa kwa kiwango kikubwa zaidi cha mafanikio. Nihitimishe kwa hekima hii: usisubiri kujua kila kitu kabla ya kuanza. Ukisubiri kuona kila kona ya safari, hautaanza kamwe. Anza na kile Mungu ameweka mkononi mwako leo. Tembea kwa imani. Kizuizi kikija, Pambana nacho. Mlango ukifungwa, tafuta mwingine. Changamoto ikitokea, tafuta suluhisho. Maisha ni mapambano. Mungu akubariki sana na Mungu akupe kufanikiwa. Nenda kafanikiwe.